Kuaminiwa, jiamini. Kabla ya kuaminiwa, jiamini. Kabla watu hawajakuamini, jiamini kwanza wewe mwenyewe. Kabla watu hawajakuamini, jiamini kwanza wewe. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu kukuamini mpaka waone matokeo. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu hawawezi kukuamini bila wewe kukuona jinsi ambavyo ulivyo. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wakikutazama wanakuona kwamba wewe bado. Kwa hiyo sasa, kabla watu hawajakuamini, ni lazima ujiamini kwanza wewe hapo ulipo. Tumekuwa watu ambao tunawategemea watu. Tumekuwa watu ambao tunategemea nguzo ya mtu fulani ili tuweze kufika kwenye eneo ambalo tulikuwa tunalihitaji. Lakini pasipo kuwategemea wao, asilimia ya watu huwa tunafeli, asilimia ya watu huwa hatufiki kwa sababu hatujiamini sisi. Lakini ukijiamini kwanza wewe kabla ya mtu mwingine hajakuamini. Yaani kama unataka kuanzisha jambo lako, kabla hujaweka wazo la mtu mwingine kukusaidia, basi weka wazo la wewe mwenyewe kwamba nitafika kwa neema ya Mungu, lazima nitafika pale ambapo nina makusudi napo. Dunia ya leo haiwezi kukuamini kama haijaona matokeo ya kile ambacho unakifanya. Na ili wakuamini au jamii kuamini au watu wengine wakuamini, ni lazima kwanza waone matokeo ya kitu. Unapokuwa unafanya jambo, unahitaji mtu akusapoti au unahitaji mfadhili akupe push ili uweze kufika pale. Anahitaji kwanza aone mwanzo wa kile ambacho unakifanya. Mtu hawezi kukuwekeza kitu wakati hajaona mwanzo wako. Kwa hiyo anahitaji kwanza aone matokeo ya kile ambacho unakifanya, ndio sasa na yeye kama ataamua kukupa support anaweza akakupa. Matokeo ndo chanzo cha huyo mtu kukusaidia wewe. Bwana apewe sifa. Unapokuwa una nyumba yako labda imefika kwenye engo fulani bado hujaimaliza, kweli mambo yamekuwa magumu, kweli pesa hauna, lakini unahitaji umalizie. Sasa ili upate mtu wa kukusapoti, wa kukufadhili, ni lazima kwanza aje aone mahali ulipofikia kwamba kweli huyu anahitaji sapoti, anahitaji nimsaidie aweze kukamilisha jambo lake, lakini mwanzo wake uko wapi? Anakuja kuangalia labda umefika kwenye umebakiza hatua ndogo sana uweze kukamilisha jambo lako. Huyo mtu ndo sasa anaamua kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla watu hawajakuamini, jiamini kwanza wewe mwenyewe. Jikubali kwanza wewe mwenyewe. Watu wengi hatujikubali, hatujiamini sisi. Tunataka watu watuamini kwanza, ndio sasa na sisi tujione kwamba kumbe na sisi tunastahili. Hapana, kabla watu hawajasema wewe unastahili, jiamini kwanza, kumbe mimi ninastahili. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33 hadi 36. Tukamwangalia mtu mmoja pale. Kama umefika naomba nisomee. Samueli wa kwanza 17 33 hadi 36. Ndiyo. Sauli akamwambia Daudi, huwezi ukamwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, Ndiyo.
Na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
kutoka likamfuata, likampiga, likamtupa tandikoni mwake, na akirukia akamshika mbegu zake, akampiga, akamuua.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti akahesabiwa kuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Ndiyo. Na huyu Mfilisti. Ndiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona pale Daudi, kwanza ana ujasiri wa hali ya juu sana, hatishiwi kitu chochote, haangalii kwamba huyu ni mzee ambaye amepigana na majeshi, yaani haangalii hata stori kidogo ya Sauli pamoja na jeshi lake kumkimbia yule Mfilisti, yaani hatazame kitu chochote. Anachojua yeye anaenda kupigana na Goliati, ni lazima amshinde. Kitu cha kwanza ambacho Daudi alikuwa nacho ni ujasiri wa kujiamini yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna ujasiri hauwezi ukafanya jambo lolote. Ujasiri ndio unakupa nguzo ya wewe kufanya kitu chochote, kwa sababu ndani yako unakuwa una ujasiri. Na Daudi ujasiri ndio ulimfanya mpaka akashinda. Daudi ujasiri huo ndio ulimfanya, yaani kule kujiamini, pamoja na udogo wangu huu, pamoja na jinsi nilivyo hivi, ni lazima niende kwenye vita. Na Daudi hakwenda kwa Sauli kwenda kuomba ushauri. Hakwenda akamwambia bwana mkubwa, yeye hivi kweli hivi jinsi nilivyo mimi hivi nitapigana naye? Hapana. Daudi hakwenda kwa jambo hilo. Daudi alienda kuomba apewe nafasi tu ya kwenda kwenye vita basi. Hakutaka mambo mengine, sijui wakae kwenye kikao wamshauri, sijui kitu gani. Hakutaka ushauri. Kuna mambo mengine kwenye maisha yako hayataki ushauri. Kuna mambo mengine yanahitaji ujasiri wako. Wamesema wewe hapa huwezi, wewe unasema hapa naweza, basi. Wakisema nini ni nini, wewe sema mimi nina Mungu, kama hatua nitapiga, basi. Bwana apewe sifa. Ujasiri wa Daudi ndio ulimfanya akaingia vitani. Hakuangalia kimo chake, hakuangalia kitu chochote, hakutazama mtazamo wa watu kama jinsi walivyokuwa wanatazama. Wakina Sauli walishakimbia, wameshakimbia pamoja na jeshi lake kitambo. Kimtu kimoja tu kikasema namwendea leo huyu Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kwenye maisha yako, haijalishi kuna kitu gani walichokiweka, haijalishi kuna nini ambacho kimewekwa ndani ya maisha yako, jambo ni moja tu, leo namwendea huyu Mfilisti. Bwana apewe sifa. Kuna watu maisha yao yametekwa na Wafilisti. Goliati amekaa juu yao, haupigi hatua kwa sababu haujajiamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ufike kwenye lengo ile, lazima umwendee yule Mfilisti, lazima umwendee Goliati, useme leo imekwisha. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jiamini. Haleluya. Walivyokutazama sivyo ambavyo wewe ulivyo. Wewe ni mtu mwingine sana. Wamesema maisha yako wewe ni duni. Wamesema wewe hautafika popote. Wamesema wewe hautazaa. Wamesema wewe hauna lolote. Huyo Mfilisti mkatae siku ya leo. Bwana apewe sifa. Mkatae huyo Goliati. Jiamini, jikubali. Bwana apewe sifa. Sasa kwa nini? Katasema tena nimeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, hamna shida. Kama umepoteza mtajua wenyewe. Sasa kwa nini tunasema tujiamini kabla watu hawajatuamini? Kwa nini tunasema kwamba sisi tujiamini kabla watu hawajatuamini? Jambo ni moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yupo pamoja nasi.
Haleluya. Jambo ni moja tu, Bwana yupo pamoja nasi. Tunajiamini kwa sababu tupo na Yesu. Tunajiamini kwa sababu tupo na Bwana. Tunajiamini kwa sababu tupo kwenye ukuta wa Yesu. Hakuna kitu chochote kitakachotufanya sisi turudi nyuma. Hakuna. Ngoja nikwambie, moja ya faida ya mtu aliyeokoka ni kukaa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishaokoka tu, Yesu anakaa ndani yako. Wakorintho, tusome Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 kama mstari wa 16 hivi. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wake wa Wakorintho wa pili, sorry. Wakorintho wa pili sura ya 6 na ule mstari wake wa 16. Tupatazame hapo. Neno la Bwana linasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kama Mungu alivyosema kwamba nitakaa ndani yao. Sikiliza. Subiri hapo hapo. Kama Mungu alivyosema nitakaa ndani yao. Ehe. Na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio raha ya mtu mmoja, ya mtu ambaye ameokoka. Ukishaokoka, raha yake ni kwamba popote unapotembea, elewa unatembea na Yesu. Popote unapoenda, elewa ndani yako una Yesu. Yesu atakaa katikati yako, yani popote upo na Yesu. Hiyo ndio faida ya mtu aliyeokoka. Na ukishaokoka tu, Yesu lazima akae ndani yako, na wewe lazima ukae ndani yake. Kwa hiyo chochote unachokifanya, elewa ya kwamba upo pamoja na nani? Na Yesu. Daudi kushinda ile vita, kwanza, kitu cha kwanza alijua siri aliyokuwa nayo ya kwamba pamoja na hivi vitu vyote Bwana yupo pamoja na mimi. Bwana apewe sifa. Kwa akili zake asingeweza, lakini alikuwa anajua kuwa Bwana yupo pamoja na mimi. Ndio maana akapata ujasiri, ndio maana akajiamini kuingia vitani, ndio maana akajikubali yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anajua Bwana hawezi kumwacha. Kama porini kule alipigana na simba, alipigana na kila aina ya mnyama akashinda, hata huyu Mfilisti leo nitamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kwenye maisha yako kuna Mfilisti amekaa juu. Yawezekana kwenye maisha yako kuna mtu amekaa juu, amebana hatima ya maisha yako. Leo hebu mkatae huyo Goliathi kwenye maisha yako. Amekalia mafanikio yako. Wewe sio wa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio wa hapo. Huyo Goliathi ambaye amekaa kwenye maisha yako, amekamata baraka zako, amekamata hatima ya maisha yako, amekamata kila aina ya kila ambacho Mungu anakiachilia kwenye maisha yako. Yule Goliathi amekikamata. Jambo ni moja tu, ni kumwendea. Bwana apewe sifa. Jambo ni moja tu, ni kumwendea. Unajiamini, lazima unamwendea. Unamwambia kama kula maisha yangu umeyala sana, leo basi. Hatufiki pale tunapohitaji tufike kwa sababu ya Goliathi. Yupo Goliathi kwenye maisha yako ambaye amekufanya wewe leo upo pale pale, haupigi hatua. Yupo Goliathi kwenye maisha yako amebana baraka zako. Yupo Goliathi kwenye maisha yako hakupi nafasi yoyote ya kuweza kusogea mbele. Yupo na wewe umemwangalia tu. Kwa nini haujiamini? Siku ya leo hebu jiamini. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini tena ndani yako ukiwa na Yesu, jiamini. Hakuna kitu chochote kitakachokuyumbisha wewe. Hakuna kitu chochote kitakachokukatisha tamaa. Hakuna kitu chochote kitakachokufanya wewe urudi nyuma. Bwana apewe sifa. Ukiwa na Yesu, kazi yako ni kupiga hatua kwenda mbele. Kazi yako ni kupiga hatua kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Wewe sio mtu wa kurudi nyuma.